Hii ndiyo hali katika mji wa Ilbisil, Kajiado ya Kati. Duka na biashara nyingi zimesalia kufungwa. Hii ni kutokana na kuzorota kwa biashara ya mifugo kwenye soko hili ambalo ndilo soko kubwa la mifugo jimboni Kajiado. Kufuatia janga la korona, soko la kila siku la mifugo lililokuwa na shughuli nyingi lilifungwa na kuachiwa siku moja tu ya biashara kama njia moja ya kukabiliana na maambukizi ya virusi.
Watu wengi wamekosa kazi, na hiyo kichinjio ndi industry moja tu tuko nayo hapa. Kama ingekuwa inafanya kazi, watu kutoka Nairobi, Kajiado wangekuwa wanapata kazi. Hivi saa hii biashara mingi imefungwa, maduka imefungwa, masoko imefungwa, juu sasa hakuna pahali ingine watu wanapata pesa. Ni hiyo kazi ya ng'ombe tu peke yake ndio watu wanasungukia kupata pesa. Kwa hivyo biashara imeisha kabisa kabisa.
Hata mimi niko na nyumba zilikuwa nakawa ni watu na watu wanahama kwa sababu hana kitu ya kula na hana pesa ya kulipa manyumba zao. Sasa imekuwa manyumba nyingi zinafungwa kwa sababu hakuna biashara yoyote. Turudishie biashara Bissil, na hiyo ng'ombe inapita kupelekwa Nairobi iuzwe hapa Bissil.
Sasa wenyeji hao wa Ilbisil wanaomba serikali ya kaunti kufungua soko la kila siku na kuweka sheria za kudhibiti maambukizi ili kuhuisha biashara na ushindani wa kukuza uchumi wa eneo hilo.
County government watafute namna iwe kama inawezekana biashara ya soko iwe kama zamani, iwe kila siku, maana hii siku moja ya Ijumaa haitosheleshi. Unaona watu siku tu ya Ijumaa, iki Jumamosi huwezi ona watu busy, Jumapili ni kama boma ilihamwa. Kwa hivyo naomba wakuu na wakubwa wa hapa wajaribu namna ili tuinue uchumi, maana uchumi yetu inaendelea kutoroteka zaidi.
Christine Musa, K24, saa 1 Ilbisil, kaunti ya Kajiado.